Basi Ramsey Noah Junior ukipenda zaidi.
Beside you.
Asante sana, akiwa na mpenzi wake hapa Nadia Boari.
Company.
Nadia Boari yeye ni Beyonce, kama alikadhalika wewe mwenyewe umekwisha jionea picha na filamu za kutoka kwake Stephanie Okereke.
Not
Bila shaka leo wanajitambua kwa jina Nadi.
It's The noble honors of kings and princes to take that which
Asante sana. Sikiliza lugha hapa basi, brother mpenzi mtazamaji, jukwani ndio Alo Jacobs akiwa ndio kama mfalme wa kijiji cha Kamalo Maridadi.
I in your graciousness, do not ruin the moment.
Nadia Boari vizuri sana, wakiwa walikwisha kutana upande wa kule foresti. Wajua pale ndivyo hivyo kumpa bushu bushu design hiyo. Famisha famisha yenyewe Beyonce, mimi hapana, yuko na mwingine. I love you. Beyonce naye muonyesha yenyewe kwa kweli hata mimi sina mwingine. Haki ya nani ndani ya Hidden Treasure. Rikiwa ni part 1. I love you. Mimi napenda wewe, wewe napenda mimi. Bado maneno. Ndio hivyo basi, ulisikia wahenga wakanena na wakasema kwa kweli damu ni nzito kuliko maji, na kwa kweli bado pia hawakukosea wakisema subira huvuta heri. Alright, ni kule nyumbani kwa kina Ramsey. Ramsey mwenyewe hapa ni yeye ni prince, ukipenda sana mtoto wa mfalme. Baba yake anaitwa Alo Jacobs, baba yake yasemekana kwamba ndio vile vile yeye ndiye mfalme.
Be ushered. And I'm sure the guests must have said that to thousands of others.
Alright, na hapa ikiwa ni nyumbani kwa kina prince mwenyewe pale Ramsey, kulikuwaga na pati ambayo imekwisha tayarishwa hapa na pale, na waelewa panapokuwa na manyumba za wafalme, manyumba za wanene, wadozi wadozi, unaona haikosagi pati, unaona ikosi pati.
Something rider on.
Unaweza kutukia tu ati yo jumvua ilinyesha jana, kuna pati leo. Jehova. Alright. So basi ilikuwa inabidi hapa ni kuvarishwa mavazi disini moja taratibu. Sente sana. Na wajua umekwisha jionea mbele ya macho yako ni eti kwamba Beyonce alikwisha kamata urafiki, kampa busu yani pale yule prinsi, na kwa hivyo onekana ati kwamba ni mpenzi wake. Bash. Juu ukiona zaidi ni pale umri wake, miaka yake Ramsey ni miaka ambayo imetoshea kwamba lazima anaweza akaoa. Alright. Wale mamaiden wafanyikazi hapa mpa heshima za kwake taratibu sana, waona nini? Hey! Waona vipi Kehara? Mambo freshi, mnaweza mkatoka sasa. Basi wale wanadada wakaamua ni kuchomoka baada ya kumtayarisha Ramsey. Kehara ndio huyu.
Of
Kehara alikuwa ni servant, mfanyikazi wake Ramsey.
love
Ramsey akitaka kwenda mali yoyote, Ramsey akitaka anything, akitaka kuimbiwa wimbo, bash, lazima Kehara ndiye anaimba wimbo.
at night. Majesty.
Ah, sir.
Alo Jacobs basi pale baba yake akuje kumwamkua mkuu asubuhi hapa, mfahamisha bana, mtoto wangu asante sana, umeamuka freshi.
Mary. King.
Leo ni siku yetu ya kufurahia, ati kwamba yenyewe tuko pamoja, tumeishi salama usalimini hata mara baada ya kifo cha mama yake. Yaani kulingana na vile iliyoko, bibi yake huyo Alu Jacobs kwamba ndiye alikuwa na watoto wawili. Unaona, na kwa sababu wao walikuwa ni wadozi, wakati ambako bibi yake Alu Jacobs alikuwa anasafiri kuelekea Marekani, yeye pamoja na watoto wake wawili
Home of
I am
akenani walipata accident na wakaaga dunia papo hapo.
is bestowed. The same honor
So tangu enzi hizo Alu Jacobs kama mfalme hajawahi kutaka bana kujiingiza katika hali ya mapenzi, pengine kumuoa
complete without.
man.
mwanamke wa mwingine.
Marriage is a promise of eternal love. And as a man from a home of honor, I dare not see it otherwise.
Ah, the wise man is older now, though the crown still rests upon his head. What he now seeks are not just the pleasures of the kingdom, but of him that calls him father.
Perhaps then I shall begin the search for my bride.
Search?
Wouldn't say it hasn't come to my notice that a certain maiden has been seen around you lately.
Bash.
They say he's the daughter of
Kehara inaonekana alikuwa ashafichua fichua siri hapa kwa dad.
Matters that are
Eti kwamba ni pale ndio Ramsey amekwisha kuwa na mpenzi ambaye amekuwaga akitembea tembea hapa na pale wakiwa pamoja naye. No basi hapa ndio dada hapa Alu Jacobs alimwonyesha hapana jali. Kwanza hiyo ambayo ulikwisha chagua ndio the best choice.
In marriage between two great hearts.
Father, even the subtle fur that engulfs the lamb can mask the devouring claws of a lioness.
Bash, waona namna gani? Enyewe ndio Ramsey akamwonyesha Dadit kwamba pana jali. Pia hata ng'ombe ikiwa imekwisha jipatia mtoto lazima inaiangalia sana ione kama je, kaka kajunia kanakuwaga na nguvu ama hakana nguvu.
Never.
Hii ni kumaanisha kwamba ndio akona urafiki pamoja na yule Beyonce, lakini lazima kwanza hakikishe kuona je, anampenda au vipi.
Right. We will talk some more.
Basi kwa sababu wakati umekwisha fika wa kwenda kushirikia kwenye party, namwonyesha mtoto wake eti kwamba hapa Gidhii tutaongea baadaye. Kwa sasa tujumuike pamoja kule down, manake kuna wageni ambao wamekwisha wasiri. Bila shaka Keara, leta wimbo tukielekea upande wa kule down. Asante sana Keara. Unaona kazi yake Keara? Na anakula msara, anakula msara. Anaitwa Kehara Wanyoike, abana machenjo. Bash. Na pia kuna wale kina dada ambao bwana wanahakikisha kwamba wamekwisha weka maua maua, wakiwa wanamwagilia maua kwenye upande wa red carpet. Ndiposa mtoto wa mfalme pamoja na mfalme wanapokanyaga upande wa down level, elekea kwenye upande wa chumba la kule kwa chini, huenda kukutana na wageni ambao wamekuja kusherehekea party ashwari zaidi katika maskani ya mfalme. Waona nini? Furaha, furaha. Yeah! Kihara, sinte sana. Wasemi nalipwa mshahara wasemi. Okay, lakini hataki kusema hivyo. Maridadi zaidi. So basi kuna baadhi ya kati ya waliokuwa wakuu wa serikali, kadhalika mawaziri pamoja na watoto wao. Naona wasichana wasichana namna hiyo. Beyonce ambaye ni mpenzi wake hapa Ramsey, wote waliweza kufika baada ya kualikwa kwenye pati ya mfalme.
The words of his mouth, like the sound of the mighty water wheels. His fury, like the strike of a thunder across the darkened skies.
Kiara basi alikuja kumwalika hapa Ramsey ili kwamba angalau akuje kuweza kutoa hotuba. Unaona, kuhutubia wale wageni ambao wamekwisha wasiri hapa, marafiki wakubwa sana wa yule king, na walimpa makofi, walimpa makofi. Beyonce naye anajua kwamba leo lazima anapatiwa engagement ring. Unaona, kwa sababu alikwisha pendana na Ramsey.
And even the castles, in all its graciousness, cannot be compared to the smiles of a multitude of subjects.
Asante sana.
Though there is a throne, but without you to bow to it, there will be no king. You all have come to celebrate me, but I will, more than ever, celebrate you. I thank you all for coming. Let us make merry. Music, please.
Music please. Asante sana. Na akamaliza mkutano yake namna hiyo. Hotuba yake akamaliza kwamba muziki ikuwe hivyo. Lakini Kehara alisema
Damsel beside you tonight will not be a bad idea.
aha.
Grace.
Do you have anyone in mind?
Uko na mtu ambaye unataka kucheza naye?
May I present before your presence a glamorous princess, the nugget of gold, the treasures of beauty, and the fortune of charm.
Sikiza.
Miss Lisa Williams, to be your royal acquaintance.
Kai. Waona nini? Kihara sasa ndiye aliweza kusema kwa sababu tunawekewa muziki, ninamwalika Liz, ukipenda sana Beyonce, Yeye ndiye akuje kudensi na wewe kwenye upande wa dancing floor. Unaona? Na unajua Beyonce mwenyewe yeye anajua eti kwamba haki ya nani Prince ndiye angetakikana kumuita, na baadaye alikuwa anajua kwenye upande wa hiyo party angekuwa recognized.
The heart
Yani kadhalika Ramsey angemtaja jina kwenye hiyo party na aseme eti kwamba anampenda mbele ya hao watu wote na ati ampatie engagement ring. Unaona kitendo yenye haikuwa hivyo bash, mpaka Kiara aliposema wasee, hakuna party bila kudance, na kwa hivyo mimi nakuchagulia yule utadansi naye, kwa sababu mnajuana, muziki wekwe na muanze kudensi. Bash. Na Kelani yenyewe wakaanza kudansi.
There is a melody in my heart.
Akina Kemani hawajui kuimba.
I find myself humming softly. Not to the music though, but
So kumbe vile wanaendelea kudensi wakiwa kwa pamoja namna hiyo, ndio yenyewe ukipenda zaidi. Hapa nimekufahamisha tangu mwanzo ni kwamba Beyonce ni mpenzi ndio wake Prince Ramsey Nouah.
dance.
Lakini Ramsey katika hali nyingine ni kwamba anataka tu kumpatia time aone kama je, kwa kweli ndio Beyonce ananipenda ama anipendi.
around you,
Manake kwa kweli marriage ni ngumu sana kupata partner wako.
it becomes ironical.
Ironical.
Yes.
Maridadi sana, watu walipenda. Lakini baada ya ile party, turudi nyumbani kwa kina Beyonce, mazee alikuwa na hasira zake chungu nzima.
So, all I've ever wanted.
Sikiza hapa, akiwa anaongea na marafiki zake kina Clara,
Isn't that asking for too much? Take a proposal.
kwa nini hakuni propose?
Throwing yourself at him.
Mbona hakunipatia engagement ring na mambo kama hiyo?
Oh, come on, Clara. Don't think of me in such a despicable manner. All right, fine. If you desperately need him, make him a little jealous. Tickle his heart. Make him want you. He crawls, begging at your feet for your love.
Bash. Unaona sasa marafiki za Beyonce walianza kumpatia mawaidha hapa. Yeah? Ikiwa unaona kwamba hakukurecognize kwenye upande wa ile party mpaka ukaitwa na Kiara, then fanya hivi, make him love you. Yeah? Mfanye akupende kwa sababu na design hiyo itakuwa ni kwa wewe kummake akuwe jealousy. Kumaanisha eti kwamba usifurahie na wala usitake kitu yoyote ambaye atakuwa anakupatia. Unaona? Yani ukue sasa ulay low mpaka wakati atakuja kukupigia magoti. Hiyo ni makosa zaidi, lakini hatimaye ni mawaidha ya marafiki zake. Moja kwa moja mpaka upande wa pili. Ruti tunakuja kukutana na nani? Stephanie Okereke. Ayaya na marafiki zake wamekwisha toka bana party zao, wamekuja na pesa bana. Hii ilikuwa ni katika shule fulani, ni kule campus ukipenda zaidi. Wakati msichana wetu Stephanie Okereke ndiyo huyo ameshindwa. Ai, akina Naomi wametoka wapi hawa na furaha namna hii? Wanamwaga pesa kumwaga bana upande wa kule nje. Stefani anajiita Nadi leo
Did you guys rob a bank or something? Tell me, what is it? Itself is not far from the truth. Mm-hmm. Why don't you try calling the I'm not gonna, maybe I would, but just tell me, what is it? I'll tell you, and you tell me.
maridadi. Basi walianza kumuenjoy, walianza kuimba kwa furaha, kumfahamisha eti kwamba Gedhe, unajua nini, sisi tumetoka kutafuta pesa.
What you suspense.
Hawa ni wasichana ambao walikuwa wanaishi kwenye upande wa area la dormitory moja pamoja na yule hatimaye Nadi. Na Nadi nikiwauliza mumetoka wapi na hatimaye mbona mko na pesa mingi hivi?
Now I
Hakenani ni kufichulie siri, hawa wametoka katika biashara ambaye ni mbaya, biashara ambaye yenyewe ni dhambi zaidi, na ni biashara ya ukahaba.
that of gold.
Kai. Na wanamwambia hapa Nadi, wewe unajitupisha mbao kabisa. Haujui kwamba unahitaji pesa juu wewe hauna baba na hauna mama. Imagine ndio hana baba na hana mama. Although alikuwa na dada yake ambaye ni mgonjwa bado zaidi kwenye upande wa hospitali.
Of impulse, as the slightest wave of a dollar bill.
Basi lakini Nadi aliweza kuwapatia.
As ridiculous as this may sound, some of us are more passionate about other things, like having a university degree, for instance.
Sikiza.
Whoever told you that a university degree is the only pedestal you need in life? Most often than not, it is too frail a ladder to climb on, especially when you desperately need to rise above the chalk spears of the struggling world which we live in. When you consider that goal, our options becomes easy.
Just save your breath, Laura. Can't you see this is headed nowhere?
At least let us do her the favor of an explanation. Just maybe the scales could just fall off our eyes.
Well, the scales you talk about are what makes me who I am. For no man has felt the softness of my thighs.
Asante sana. Waambie ukweli tu.
Sure.
Manake yenyewe Nadi hapa alikuwa anampenda Mungu sana. Nadi hakika mbali na kuiti kwamba yeye ni maskini, mbali na kuiti kwamba hana wazazi kulingana na vile ambapo anapoishi, na yeye mwenyewe ndiyo alikuwa mmoja kati ya wanafunzi kwenye upande wa campus lenyewe hili. Na alisema eti kwamba si eti kwamba ni pesa tu itaweza kusababisha uishi ulimwenguni huu. Mimi niko hapa kwa sababu ya masomo. Na yenyewe ndio aliwafahamisha ukweli zaidi. Kama itakuwa ni kwamba nyinyi muendelee na hiyo mambo mnayofanya, endeleeni, bali mimi siko pamoja nanyi. Bash. Haya sasa, moja kwa moja hadi kwake Ramsey. Mazee Ramsey amejaribu zake jitihada juu na chini kumpigia mawasiliano Beyonce, hachukui simu. Sasa akaanza kusidua, kwani Beyonce amekuwa na mwingine ama ni aje? Kai. Wasichana wamekuja kama kawaida hapa, wakaulizwa mnataka nini?
What do you want?
As usual, my prince, to wash your feet.
Kama kawaida kusafisha miguu yako asubuhi.
Wish to be left alone.
Ah, sina haja na hiyo, endeni. Kai, bado wakatulia hapo. Ya? Mumeambiwa muondoke hapo.
Now!
Sasa hasira. Hasira. Na unajua yenyewe ndio hasira ako nayo Ramsey. Kaiwao Ruliguru amejaribu kupiga mawasiliano kwa Beyonce. Amejaribu kupiga simu, Beyonce hakuji hata nyumbani siku hizi. Na kusema kweli ndio alikuwa anampenda, si eti kwamba hampendi, alikuwa anampenda. Ni vile tu alikuwa anataka ni muda uweze kuyoyoma ndiye aone kama kwa kweli je, Beyonce anampenda ama sivyo, ili kwamba mpatie engagement ring. Sasa alikuwa anawaza na kuwazua.
Anything trouble?
Ah, Kiara alikuja kauliza mdosi, nini mbaya?
Does indeed.
Ndio, kuna kitu kinanisumbua.
Days since the last feast at the palace.
Sikiza.
3 days, my prince.
3 days, and yet no phone call.
Siku tatu
Would it be stupid if I
hajanipigia simu.
If my prince?
Kiara anamuuliza, why can't you try call her?
Do not toil with my emotions, because I do not have the patience to pat my face with a smile for you, Justin.
Have you tried calling her?
Several times.
Over 100 times. No
Wazee, nimejaribu kumpigia simu sasa karibu mara 100.
response.
Hakuna response.
I must say.
Hata nashindwa ni kwa nini.
Royal one. Send words to her?
Have you sent anyone to her?
I will gladly do.
Will that be noble?
My prince, I've never desired a woman all my life. I wouldn't have an answer to that.
Na Kiara anaulizwa hapa sasa, wewe unasema kama nimeshatuma mtu. Je, hiyo ni muhimu kutuma mtu aende kumuona? Kiara anasema hajawahi kukuwa na urafiki na msichana before, kwa hivyo hajui kama hiyo ni muhimu.
Tune. Let him cushion my back with a massage.
Bash. So basi alikuwa anataka angalau aweze ni kusahau hayo.
For me.
Raka sana kabia Kehara, leta band waweze kuniimbia wimbo wa orchestra, huenda ikanisahaulisha mambo yake huyo Beyonce, kwa sababu anashindwa, anapiga simu haichukuliwi, amesubiri apigiwe simu, hakuna mawasiliano, so anashindwa why. Alright, lakini mfalme alikuja kuuliza Kehara, ni nini kinaendelea na mtoto wangu?
The prince His heart not troubled by the wrinkles of princehood, but by the thoughts of a maiden.
My son is in love.
It appears so, Your Majesty.
Oh, with whom, Kiara? Whose beauty strikes his heart?
Bash, hebu niambie Kehara, ni nani huyo?
Williams, Your Majesty.
Liza Williams. Safi sana, kafurahi sana. Mzee huyu anacheka, unaweza ukadhani ni mwenda wazimu.
Throw open the
Kumbe ni furaha ambaye ako nayo akijua eti kwamba mtoto wake ambaye ni Ramsey anasumbuliwa na mapenzi yake yule Beyonce, kwa kuwa anajua eti kwamba Beyonce amekwisha kuwa ni mpenzi wake Ramsey na itakuwa ni furaha kubwa. Kehara anaulizwa basi kwa sababu gani?
sky.
Mbona yeye hajatokelezea upande wa nje sasa tukiwa na furaha?
Go to him. Calm him down.
Bash, wewe tafuta vile utafanya.
To calm him down.
Calm him down, pembeleza yeye, mwambie awache hasira. Sawa sawa, unaona Beyonce sasa anafurahia sana ati kwamba simu siku hizi zinapigwa ni zaidi ya 2,000 per day, na yeye hachukui simu.
Throwing roses on
Bado anataka kuonyesha ati kwamba ile siku atakuja kunipigia magoti ndio nitakubali.
cushion for my bum.
Na yenyewe ni mbaya sana, ni mbaya sana dadi, ni mbaya sana kutesa mtu kwa sababu ya ati kwamba akupigie magoti. Beyonce haishuru usikuja wahi siku moja kusema you are sorry. Ni hapa nyumbani kwa kina Beyonce. Position pozi sana akiwa na marafiki zake bado hawa kina Clara ambao wanazidi kumwonyesha kwamba Beyonce endelea hivyo hivyo.
Of power.
Vile alikataa kukupatia engagement ring, vile ambavyo hakukurecognize kwenye party ya nyumbani kwao, bash, ni kuonyesha eti kwamba yeye hakukupenda saa hiyo.
Right. You can wipe your feet. Where maids like thirst-stricken horses would lick your feet if you so desired.
Naona wanacheka tu marafiki zake bana, wakimwonyesha eti kwamba hiyo ndio inatakikana, na hii inaitwaga tocha. Na mazee, kuna watu kama hawa wanafanyaga watu tocha,
We agree.
mateso ya mapenzi.
What now?
We will wait. It is in the character of royalty to show patience, even in the most difficult of time.
And for how long will this test of love linger?
Like gold, every human feeling is refined in the fire of time. Love being the very essence of life.
Bash.
Through time, the hearts are melted in oneness.
Unasikia nini? Beyonce, feelings za binadamu zinauaga zinameshiwa na kitu kinaitwaga time, zinapimwa na kitu inaitwaga masaa.
Hear your thoughts off like a horse on a
Bash. Mfalme basi alikuja hapa kumuuliza kijana hii, nimekusha pata habari, nimekusha elewa eti kwamba Beyonce ndivyo hivyo, mbona hujaweza kumupatia ama huja engage?
The feel of the wind against my chest is quite
Oho.
More soothing than the feel of the rose petals against your feet? Not even your royal scepter, father.
Son, a king is not always a king. This evening I have forbidden the maids to throw roses at my feet. I wish to forget the splendor of royalty.
Strange. Very strange, father.
There are other things more strange, like the refusal of my son to take a bride. Is foremost.
You've always told me to follow my heart, father. I'm fighting with my choice.
But your choice is obvious. Take a step.
Father, even the bravest of men fear the choices they make.
For in time, he will stare them in the face like the spear of an enemy.
You have indeed spoken like a prince. But to really dissect the matter of love, one needs to reason void of nobility, royalty. Ask a hand in marriage.
Bash.
Oh, and my heart will soar like the eagle.
Unaona sasa, wewe ndio unapoteza wakati Ramsey. Ambia yeye aweze kuolewa na wewe, na roho yangu itakuwa sasa ni kama ile ya eagle.
Just wait.
Bash. Unaona sasa, katika hali ya kumtuliza mtoto wake.
Library where everyone
Mazee, basi turudi moja kwa moja hadi kwa maskini msichana ambaye pale ndio ni Nadi.
the campus earlier.
Zibwana hapa Stephanie Okiriki akijitambua Nadi yenyewe ameleta ripoti kwa marafiki zake kufahamisha mazee, nimetoka hospitali.
She's dying of kidney failure.
Dada yake mazee ni mgonjwa sana kutokana na ugonjwa ambao ni wa kidney.
That
Yasemekana bana asipofanyiwa kidney transplant huenda ataaga dunia.
and being the helpless orphans that we are, this
Na unajua mazee, yani pale hata hivyo ndio uweze kuweza kufanya kitu inaitwa kidney transplant,
person
In our heart.
lazima upate mtu ambaye ata offer, ataweza kutoa kidney yake, mtu ambaye damu yake inaelewana na yako, na bado pia pesa zitahitajika, haki ya nani chungu nzima.
On the way in the fight is
Na yeye mwenyewe ndiyo mama yake aliaga dunia, although hajawahi juaga baba yake ni nani. Juu yeye alipozaliwa mama yake hakuaga ati ako na bwana makubwa hiyo.
our future.
Okay, please, enough of all this moody talk.
So basi ndio waliweza kumfahamisha yenyewe marafiki zake kumtuliza.
I got this for you.
Pana jali Nadi, ya ulimwengu ni ya ulimwengu, Mungu atakusaidia. Sisi tumekununulia zawadi.
That is beautiful. It's nice.
Sinai, tunataka ujivarie wakati wa party.
What party?
Party gani?
The top hierarchy members of the SRC political party are hosting a few members of parliament
Bash. Waona nini?
and
Ani eti kwamba Nadi, tumekununulia hiyo nguo ndio eti kwamba uandamane na sisi kuelekea kwenye party, kwa sababu kunao wanasiasa fulani kutoka kwenye kikundi cha wana CRC.
states of
Waona? Hao ndio wamekwisha tualika, waliokuwa na ngazi za hali ya juu, watu matajiri sana ambao ni kutoka kwenye party la wana CRC, wanasiasa wako na party na wamekwisha waalika hawa wasichana. So basi wakamnunulia mavazi hapa Stephanie na muonyeshe eti kwamba waandamane kuelekea kwenye party. Unaona, hapana mbaya, hapana mbaya, lakini sasa nia yao kina marafiki zake kina Naomi ilikuwa ni nia mbaya zaidi. So basi kabla aweze kukubali kuelekea kwenye party, akinani msichana wetu alikuja moja kwa moja mpaka hospitali Nadi. Oi. Basi bana kucheki kuona hapa yenyewe ndio. Ai.
What is it, doctor?
Ako hali mahututi.
For a surgery. If not, you will lose her. She's barely alive.
What do we do, doctor? She's the only one I have. I don't want anything to happen to her.
Without a new kidney, she will die.
Imagine. Mazee, without a new kidney she will die. Dada yako ataaga dunia kama hatimaye hautaweza kupata a new kidney.
Take your kidney into her body. Your blood tissue must match that of hers.
But doctor, we've done several checks before.
Na Nadi alisema eti kwamba basi sawa sawa, mimi niko na kidney, damu yangu ni sawa sawa na dada yangu, toa weka yeye hiyo.
Compatible.
Lakini makosa ikakuwa si ndio, si eti kwamba ati ni ndio inaweza patikana ndio, pamoja na damu ndio, lakini ni very expensive. Pesa ziko wapi? You will need to find money.
Nothing but orphans.
Oh yeah.
I've gone everywhere. I've called everyone that I know.
Please. This is my sister. I don't want her to die.
Masikini wa Mungu.
To happen to her, please.
Siwezi nikataka kitu kitendeke kwa dadangu.
But life is expensive, my dear. It costs money to save life.
Basi baadaye sasa yenyewe msichana wetu yenyewe hapa alisema nini? Alikuja yenyewe hadi kwa dadake na akamfahamisha, don't worry. Na unajua yenyewe sister sahi ajisikii. Alimwambia I will find money. Haki ya nani? Nitatafuta pesa.
If anything happened to you, I'll get the money.
I will get the money.
I promised Mother that I was going to take care of you.
Nilipromise mother, niliahidi mama kwamba nitakupatia ulinzi, kwamba nitahakikisha yenyewe wewe unaishi salama salimini.
I'll get the money.
Lakini kwa sasa ndo hivyo. Haki ya nani?
I'll die.
Anaitwa Jackie. Jackie ni mgonjwa zaidi. Sasa imagine yeye mwenyewe hana popote pa kuelekea. Ilikuja ikafika wakati mpaka akakubali kuelekea sasa kwenye party ambayo ilikuwa imekwisha andaliwa na wale kina Naomi. Hebu imagine ndio huyu. Walikuja mpaka Karumaindo. Hawa ni wanasiasa CRC woi, ambao walikuwa na nia la kuweza kushika urafiki wa kimapenzi. Hebu cheki mazee, wazee wakubwa zaidi wako na wake zao nyumbani, waliamua maana ati oe, sasa wewe enda na huyo ujue baada ya keke unapewa do chapa pesa. Na juu yenyewe hapa Nadia anatafuta pesa juu dada yake ni mgonjwa, maziri kuwa inabidi tu. Imagine, although ni makosa makubwa.
Eh? He will keep you company. All right?
Bash. Na huyu Kamze rafiki mkubwa sana wa mfalme, asemekana huyu pelekee Seneta Ongechuku, huyu naye pelekee defense minister. Bash. Makubwa hiyo. So basi yote aliendelea vile alikwenda, ikafika asubuhi, wakati ambako wenyewe Mazenadi alikuja kupigiwa simu kuambiwa eti kwamba Joe, dada yako tayari ameaga dunia.
And you to another night.
Oh. Mzee sasa hata hizi pesa amepatiwa
The proof of my virginity.
imekuwa sasa ni kama bure bilashi.
You
Ametenda dhambi, kitendo hajawahi kuitenda tangu kuzaliwa kwake.
not
Haki ya nani?
my pride.
Nadia anakuwaga ni bikira,
Offered myself.
lakini sasa ubikira wake umekwisha bana kupokonywa, ubikira wake umekwisha tupiliwa bari na mwanasiasa wa CRC.
I am. Please.
Pesa ndiyo hiyo ndio, lakini sasa itakuwa ni za haja gani? Kwa sababu already dada yake amekwisha aga dunia.
This display about what? An attack of conscience? Guilt? For that price, I sold my dignity. I offered my pride and clothed myself in shame.
And what is wrong with you losing your virginity? 99% of the girls you see today are not virgins. And you're not better than them, are you?
Unaona sasa wengine hapa wanaongea mambo yenye hakuna. Kwani iko nini? Iko nini hata kama umekwisha poteza ubikira wako?
My sister is dead.
Watu saa hii hapa 99% hakuna mtu ambaye ati yako hivyo. Oi, lakini aliwafahamisha dadangu ameshakufa. My sister has died. Na unajua kiini chake kukubali kuja na hawa katika pati kama hizi ikuvunja mazee ni pale kutenda dhambi ili kwamba apate pesa. Alikuwa anatafuta pesa za kuenda kutibu dada yake. Oi. Ona hadi basi hapana jali jukwani. Yewe kilichoumbwa kwa mchanga lazima kinarudi kwenye mchanga. Bash, mwenye taabu sasa Ramsey Noah, my friend. Hii ni simu ya 5000 amepiga mazee, Beyonce achukui.
Again. This is the seventh time he's calling.
Na wanafurahia huku wakinywa pombe na kusema gazeti kwamba aendelea kupiga simu.
Oh, I they have a man crawling at your feet.
Unaona?
Keep
Atijua wanataka ati mpaka akuje mpaka apige magoti aseme woi, kwa nini Beyonce?
calling! Keep calling!
Unaona, keep calling. Jehova Jesu.
Mtoto wa mfalme. Na wanafurahi yawa kota kota ai aishuru.
Oh my God, I feel so good. Calling love boy.
Alright. Ile siku mtakuja bana kupiga magoti nyinyi wenyewe ndio mtakuja kujua kwa kweli kumbe yenyewe mambo ndo hivyo. Bash! Ilifika mpaka wakati ambako sasa imekuwa anakuja hapa nyumbani. Imagine, Ramsey aliamua atakuja one by one mpaka mahali ambako Beyonce anaishi.
Do this. Lisa, this up.
Bash.
I won't.
So basi wakaamua sasa tutakaa kidisaini gani? Wengine wajificha upande wa kule ndani. Oho. Ramsey akaingia sasa, ndio huyu kwenye maskani sasa nyumbani kwake Beyonce.
Your Grace.
Mdozi tuliza hapo chini kidogo, kabla tuliza aliambiwa hata usikae. Sikiza, sikiza sasa. Na ni uongo mtupu, lakini anakuja kuonyeshwa ati kwamba oh, ati wewe lazima wewe ndio unipigie magoti. Sikiliza.
Get back to your duty. I'll take it from here.
Jacqueline toka hapo. Ash. Sasa akuje kujidai eti kwamba mapenzi yako si ndio inakuwaga muhimu sana.
What do you want?
Unataka nini hapa? Kai. Mtoto wa mfa, unataka nini? Okay.
I can now see the reason you're not picking my calls.
And I do not intend to keep that away from you either. Save your face a frown. I was with someone considerably more important to me.
Kai, sikiza. Nilikuwa na mtu ambaye ni muhimu sana.
Hello?
Nani huyo?
No.
There is a man upon this kingdom that is more important to you than I am.
Think of me as no child, Richard. For the piece of me you took was not given out of foolishness, but out of my will. And it is my will to give it to another.
Spill the name of this man.
Though he wishes to conceal his presence, I will. As I speak with you now, the president is lying on my bed.
Kai. Yeah?
He flew in from the AU summit this afternoon.
Uh-huh.
And every second counts.
Every second counts.
If you don't mind, Your Grace.
If you don't mind, the president is lying on my bed now.
To him.
Tafadhali, tafadhali Ramsey, sina budi nikikwambia utoke hapa kwa sababu kwenye kitandani mwangu kuna president na ametoka mkutano saa hii, kumaanisha ako na urafiki na president. Unaona, na hiyo yote anamwambia ndiye kwamba Ramsey akuwe na wivu ndiye aweze kusema woye, kwa nini sasa unaniacha? Ati oh, basi nisamehe kama nilikukosea. Oh, I love you. Anafikiri Ramsey ni mtu wa gedheba hiyo. Haki ya nani? Ramsey akadhani ni ukweli, na yenyewe alitoa nguo na akamfahamisha madereva wake, peleka mimi mahali niende nipumzike. Bash! Ile mali ambayo alikuja kuletwa ndio area ambaye pia yeye msichana wetu Nadi alikuwaga ameporea hapo akiwa na anawaza na kuwazua juu pia yeye kitu ambaye ametenda mbaya ni eti alikwenda kashiriki mapenzi, kumaanisha amevunja dhambi, yani amefanya dhambi ndio, although hakupenda, na pia alifanya kwa sababu ya kujaribu kuokoa maisha ya dadake, na dadake ameaga dunia. Bash. Hapo hapo naye Ramsey alikuwa anakuja hapa kuturiza ili tu kushindwa kwa nini Beyonce ananifanyia kitu kama hiyo, na huku akidhani kabisa yenyewe ni kweli tu kwamba Beyonce ilikuwa na Mr President kwake nyumbani na eti kwamba wameshika urafiki wa kimapenzi. Bash. Sasa alikuja kushindwa naye, huyu ni wazimu ni nani? Mstuni ya kipekee ambaye mtu yote akiwa na stress anakuja kumalizia hapa. Kai. Ramsey akamwangalia sana hapa Nadi, na Nadi na yeye ajui huyu ni nani, na akamuuliza K, Nini mbaya?
What?
Nini? Eh? Nini? Nini gani?
Yes, you.
Wewe ndio.
Do I need to tell you to stop looking at me?
Kwa nini unaniangalia?
Lord, what insolence.
Imagine.
Do you have the slightest idea who you
Mkali sana, mkali.
Like I...
Lazima uangalie mtu.
That woman, you know.
Kama ulikuja hapa msituni, angalia vitu ulikuja kuangalia.
Okay, you don't know.
Si uangalie angalie watu hujui.
You need to know.
Ya, Kwani unijui?
I'm at the hurt.
Kwani we nani?
Who are you anyway?
Who are you? Okay.
My name is Richard, Prince of Kumalo, the son of the royal stool.
Mimi ni prince, mtoto wa mfalme.
How nice. And what is the prince doing in the middle of the forest? The palace become boring?
Ni nini umefanya? Ni palace imekuwa boring?
Royalty in such despicable manner.
Oh, yeah, wait, wait, I get it. They all bow at your feet and kiss your toes, right? I'm not one of your subjects.
Tafadhali.
What if as a prince I command you to bow at my feet?
Kama nikikwambia uniweze kupigia magoti,
Something else. Be more creative.
tafadhali kuwa creative. Usiniambie eti kwamba niweze kukupigia magoti.
What punishment?
Kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme.
A scourge?
Punishment gani ingine nimebakisha ulimwenguni hii kama si kukatwa kichwa?
Worse,
Si useme?
my dear.
Hali kadhalika, kwa sababu yenyewe ndio yeye anajua dada yake ameaga dunia, hakuna mwingine bana wa kuweza kutegemea ulimwenguni huu. Kwa hivyo hata ukiniambia nikufe nitakufa tu sahihi. Eh? Ramsey akaangalia akaona pengine huyu mwanadada akona anapitia the same problem ambaye mimi napitia. Alimpatia kadi na kumwonyesha eti kwamba pia tafadhali ukiwa na wakati nipigie simu.
Nadine,
Looking forward to seeing you. Friday will be perfect. I trust you'll call.
Friday will be perfect, eh?
stranger. I'm not promising to honor this.
Imagine bure tu.
The choice is yours.
The choice is yours. Ukitaka kunipigia unipigie, usipotaka kunipigia usinipigie. Shauri yako. Hata mimi sina haja nikusubiri ama nisikusubiri. Hivyo tu. Design mos mos.
I tried calling him last night and he wouldn't pick up.
That's true.
Bash.
That's what.
Bayonce sasa ameanza kuingiwa na wasiwasi. Jua la situ mbona sasa siku hizi hapigi simu.
I'm beginning to think I overstretched things. Maybe I pushed it beyond limits.
Hii pengine nilimsukuma sana kuliko vile inavyohitajika.
Please.
Ni kweli Beyonce, ulisukuma mtu kulingana na vile ambavyo ulisukumana sana.
Silence.
Shauri yako.
Come around.
Sasa ujue yenyewe pale Ramsey ameamua no retreat, no surrender.
I know so.
My library card?
No.
No? Oh, Jesus. Steph? Look, I've been in this university for 3 years and I don't know what a library card is.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu alikuwa anaipenda sana mambo kuhusu masomo, enyewe msichana wetu Nadi aliweza kuja hadi kwenye upande wa bagi huku kukutana pamoja na wale kina Clara, kina Naomi marafiki wake. Na ufahamishe tu kwamba mimi nimetafuta kadi ya kwenda library.
I don't even know what
Sioni bana, sijui nimeweka wapi kadi yenyewe.
library card looks like.
Wana wao wengine marafiki zake wapendi masomo sana, sasa kadi wanafanyia nini? Kustukia maze, Naomi amekutana na
My Prince Rich.
kadi ya mawasiliano ya Prince. Ya mtoto ya mfalme, kadi yake ndio hiyo.
I've been busy.
Jehova Yesu, Jehova Yesu, Jehova. Unafanya nini na kadi ya mtoto ya mfalme?
Met him somewhere.
Ai, alinikutana naye msituni akanipea.
I mean,
Tata! Akakupea.
Of arms
Jesus.
attached to it.
Yaani kumbe wewe uko na urafiki na amenialika hata niende kumtembelea Friday. Kwanza leo ni lini?
Friday. Oh, yeah, it's today. I have a with the prince.
It's today. Na mimi siendi huko.
Yeah, I'm not going. What?
Tata!
So,
Imagine auendi.
please tell me that was a joke, because you were going to dine with the prince. No, I was joking, Steph.
Yeah. Mazeki na Naomi wakisikia ati kwamba anasema haendi na wala hana haja na mtoto wa prince na amepatiwa kadi hapa aende.
I don't
Hii ndio nafasi.
want to lose.
This is the only nafasi uko nayo.
So in the feel of the
Walimpembeleza, ilibidi Mazeki na Naomi wampembeleze yenyewe hapa sasa msichana wetu Nadi mpaka aweze kukubali kuelekea kwa mkutano ama likadhalika
and why prince can
You.
kwa kualikwa kwake a Prince Ramsey Noah.
in which he shall give you a taste of royalty, and the next morning you were gone.
Andrea, give me.
Oh, what are you doing?
Wacha hiyo.
What?
Wacha hiyo sahi, wanapiga sahi simu.
That we are going to...
We are going to call him right now. Imagine, eh? Unawezaje bala? Unawezaje? Unawezaje pewa kadi na mtoto wa mfalme na utaki kuenda? Bash, walimwambia afanye hivi, hata kama pengine hauna haja na yeye, wewe ongea naye kwa simu, mwambie tunakuja. Bash. Inaingia. Inaingia. Ndio hiyo. Chukua, chukua, chukua. Mwambie unakuja. Chukua. Yeah! Ilibidi akachukua simu kwa sababu ya kufuata vile ambavyo anaambiwa na Naomi. Yenyewe alimpigia mahoshiriano Ramsey. Ramsey akakubali kuchukua simu na Ramsey akawa sasa wamekubaliana watakutana katika hoteli fulani fulani. Unaona? So basi baada ya kukubaliana yenyewe ilibidi Kihara sasa aanze kutafuta mavazi ni gani mzuri ambaye Ramsey atavalia ndio wakuje kuenda kukutana na huyo Nadi.
This is it.
Sente sana. Hii ni baada ya Nadi yenyewe kukubali baada ya kusukumwa zaidi na wale marafiki zake kumpigia mahoshiriano Ramsey Noah.
Sequenced with sunset red. My prince, this will be very, very fitting.
Kihara alitafuta akasema yenyewe hii inaweza ikakuwa very fitting.
Well, I must say that the feel of red sequins against my flesh is familiar.
Safi sana.
Isn't there a garment that is yet to be worn?
This has never been worn, Nadine.
Oh, no, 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 no.
But it's beautiful.
No, this is too flashy.
Nothing.
Pia sasa ikawa naye ndio wakati pia Nadi anafanyiwa ni pale manukato manukato.
Yes, yes.
Kadhalika ni pale
Soon with the final
podozi vipodozi katika harakati la kupodolewa disini ndio hiyo.
Certain precious stones of the East are attached.
That sounds perfect, but I'm yet to see it. Okay?
Okay, Nadine, I'm done.
Haya sasa Nadi, simama tukuone kwa sababu tayari umekwisha kuwa freshi. Hey, walimpigia makofi kwala. Lakini akasema hapana, mimi siendi hivi. Mimi siwezi kuvaa hivi. Wacha nivae vile mimi waga navaa kawaida. Kama ni mtu ambaye anapenda mimi asinipende kwa sababu ya kuvaa mavazi. Na ni kweli, usiende mahali ati kwa sababu ni mavazi umevaa ndio upe. Mtu anayependa mtu juu ya mavazi amekupenda nje nje. Na ni kweli hiyo, utakuwa umependwa nje nje. Tafadhali uende vile umezoea.
He offered to dine with me.
Yes.
The very essence of royalty is not simplicity. You can have it your own way. Would all wait for you at dawn to laugh at you. Oh, well,
Wasichana wanasema ukienda vile unazoeaga tutakuchekelea kwa sababu uende ukafukuzwa kutoka area hiyo. Alisema anatoa ala, siwezi enda hivi. Umenikwisha rasimisha niende na tena mnanirasimisha nivae? Hapana, hizi vitu sivai. Na kwa kweli akatoa.
Cry for me, bow at my feet.
And who says he won't?
It's been 1 week, Clara. One whole week, and neither has he called nor sent words to me.
Lisa.
Mazi sasa Beyonce ndio utakuja kukiona cha mtema kuni.
Like a fool.
Masiku zimeyoyoma, hakuna hata simu anapiga. Yeye akipiga simu haichukuliwi. So anakuja kusidua. Clara, nyinyi ndio mliniambia nimpeleke mbio design hiyo.
Remains of destiny. I shall take mine in my own hands.
I have to take the law to my hands.
I am going to the castle
Mimi nakwenda kumkuta
for that which he once desired.
Bash. Huh. Anaitwa Beyonce. Shauri yako. Haya basi, ndio wakati ambako wenye Ramsey alikuja kuonana pamoja na Nadi. Sante sana Nadi, Stephanie Okereke. Lakini Ramsey alimuuliza unavaa nini? Sikiliza.
To what do I ascribe this ridicule? How dare you grace my presence in such
How dare you? Lakini Nadi alimuonyesha nini?
simplicity? What? You wish to put the royalty to a test of scorn? Is that what it is?
Neither of both, my prince. I come before you as I am, maybe without grace, but with the openness Of my heart.
Asante sana.
Indeed.
Enyewe nimekuja kulingana na vile nilivyo.
Time.
Sijakuja kwa sababu ya kupaka rangi
Mere bath.
chochote ambacho ni cha kimapenzi. Nimekuja kukuonyesha kwamba ni roho yangu iko wide open for you. Unaona vizuri sana tu yani.
I was taught that when you come in the presence of a king, rather than expect a gift.
Bash. Mbali na hiyo nimeifundishwa sana. Unapokuja kuona mtu ambaye ni wa ukoo, mtu ambaye unapenda na maisha yako yote, mtu ambaye ni wa muhimu katika maisha yako, unamletea zawadi. Alitoa necklace akamfahamisha.
This is my most treasured gift, and it was my mother's too.
Hii ni necklace nilipatiwaga na madhe. Ni necklace ambaye mimi nimeipatia uzito mkubwa zaidi. Hii ni zawadi kubwa sana, na hii ndio niko nayo mbele na nyuma. Tafadhali ipokee. Okay. Na Ramsey kacheki akaona, tafadhali sina haja na zawadi zako, lakini nimeona uko na sincerity.
Keep it. For some might call you foolish, but I do not.
Perhaps it lacks the glitters of gold and the sparks of precious stones that royalty baits you with.
Indeed. But one thing it does not lack is sincerity.
Bash.
And the smallest of gift that comes with sincerity will move the hearts of the greatest of kings
Asante sana Ramsey. Ramsey aliweza kucheki akaona ni ukweli.
by your tolerance.
Yenyewe ndio uende kawa zawadi yako imekosa vitu ambavyo ni vya maana kama gold namna hiyo, lakini zawadi yako iko na wingi wa sincerity. Vizuri sana, na sincerity ni kitu ambacho kinaweza move a lot of hearts. Inaweza songesha mazee roho nyingi mpaka kwenye maukuta. Bash. So kumbe wakati hiyo ndio wakati Beyonce naye ashafika hadi nyumbani kwa kina Ramsey, na anakuja ili kwamba akutane na Ramsey bila kuwa na habari kwamba Ramsey tayari Ramsey yuko pamoja na Nadi kule upande wa mahoteli, hawako nyumbani. Cheki maneno. Oe, kuna ripoti imekuja. Ripoti ni gani? Oe, kale kamsichana ka Beyonce kamekuja kuona mtoto ya mdosi. Ya! Na unajua Prince hayuko. Hash, Kiara akaletewa ripoti. Kiara basi akaona okay, lazima amwambie mdosi.
Maiden with whom the prince had a dance on the festive night, my lord.
Usher her into our presence immediately.
Pokea yeye, mlete hapa immediately. Leta yeye. Hash, kasemekana aletwe. Lazima mdosi anaimbiwa wimbo. Mfalme kama kawaida. Kabayonse, Kabayonse diaka. Moja kwa moja akuje kuonana na baba yake Ramsey Noah. Sasa unaona ndio unasikia mtaka yote ukosa yote. Subiri subiri, saa zingine unaweza ukavuta heri, saa zingine unaweza ukakosa heri. Chunga sana maisha, kwa sababu too much of something is poisonous. Haki nani, wingi sana wa kitendo ama kitu fulani huwa ni sumu.
It was the prince I desired to see. What a delight that I now meet the king.
Oh, refrain from it. For soon you also shall have royalty bestowed upon you.
Not if the prince lingers no further to ask my hand, Your Majesty.
Oh, he shall.
And yet he has neither called nor sent word to know the state of his bride. It has been 1 week since I last heard of him, Your Majesty.
Well, I shall right that wrong immediately. Tell the prince we seek his presence.
Bash.
Your Majesty.
Majesty.
The prince is away from the castle.
Prince hayuko, ako mbali sana. Mbali, okay.
Well, trouble not your heart.
Usijali roho yako.
Does as he pleases.
Jukwani mimi nitahakikisha ananisikiliza mambo ya mdomo yangu.
To the words of my mouth. Rise on the morrow. The voice that shall awaken you shall be that of the prince. I promise you.
Thank you, Your Majesty. I shall take my leave now.
Bash. Unaona mfalme alikuwa anampenda sana Beyonce kwa sababu baba yake Beyonce anaitwa Williams na ni rafiki mkubwa sana wa huyu mfalme. Pia ni tajiri sana.
Unaona sasa, hiyo ndio inaonekana ama inaonyesha ati kwamba Beyonce anakuwa ndio the best choice yake mfalme. Kule katika guest house. Ai, mbona unaniangalia sana hivi Ramsey?
To read my thoughts. Know the state of my heart.
Furaha kubwa sana.
Or to provoke the desire I need to lay with you.
Indeed, sir. I am no different from a thousand others who have graced your bed.
So, would you then refuse if I make an advance?
With every bit of strength, I will.
Then you have a price.
I'm not a buyer nor a seller of love.
Then, what if a man offered a more treasured gift? Gold?
It perishes with time.
Diamond?
I do not fancy.
Ndo hivyo basi, Ramsey alianza hapa ni kumtesti testi mbili tatu msichana wetu hapa Nadi, na muonyeshe tu kwamba je, ikiwa mtu anaweza akakupatia hapa dhahabu, pengine akupatia hapa theluji, kadhalika zawadi kubwa kubwa kama hiyo, mambo itakuwa vipi?
Wood is your heart.
No basi enyewe kwa sababu Nadi alikuwa anajua mambo ya mapenzi sana, na alimuonyesha tu kwamba enyewe hiyo yote ni ya ulimwengu na yatapita. Kile ambacho mimi naweza kuhitaji kutoka kwako ni
An orphan.
roho yako. Okay, bado pia aliweza ni kumwonyesha kwamba yeye ni orphan. Hake nani hana baba wala hajui baba yake ni nani. Juu tangu enzi mama yake age dunia hakuwahi mfichulia siri kwamba baba yake alikwendaga wapi. Naona?
The break of dawn.
So yeye anaishi hivyo. So kwa hivyo hata anamuonyesha kwamba yenyewe kesho ndio itakuwa siku yake ya furaha kubwa sana ulimwenguni, kwa sababu anasherehekea birthday yake.
I do not want to spend it in tears.
Ndio? Na wala siwezi kutaka kuweza kufurahia hiyo siku ya kesho na machozi.
Lie. For I shall stroke your hair while I watch you sleep. For my heart tells me you deserve more than a night with me.
Asante sana. Mengi sana yenyewe Ramsey amekwisha sikiliza kutoka kwa watu wengi. Mengi sana amekwisha yaonaga. Lakini yenyewe alimfahamisha Nadi, you deserve much more than one night. Haya, asubuhi asubuhi basi akia nani ndio baada ya Nadi kuamuka, kwa sababu ilikuwa ndio ni birthday yake, alishtukia haya. Prince hayuko, amekwisha kwenda na lakini kuna barua hapo na kuna pesa amemwekelea Ruti hiyo. Pesa dola za Marekani chungu nzima. Ai. Na Nadi akashindwa ni gani hii? Kuchukua barua hapa kusoma barua inasema nini?
Take this for your troubles. I wish never to see you again.
Chukua hiyo, tatua naye shida yako yote, lakini hatimaye sidhani kama tutaweza kukutana na wewe tena.
You mean to tell me that my son laid in the arms of a strange...
Mzee amekuwa mkali baada ya kusikia eti kwamba mtoto wake alikuwa hayupo na alikuendaga kwenye upande wa area za kule maklabuni.
Your Majesty, to swing,
Amespend usiku yake huko. Haki ya nani hujawahi ona hasira ya mtu mzima?
but their lips,
Lakini uzuri Kiara anajuaga kutuliza sana mfalme.
my lord.
Haya.
Where is the prince now?
Ako wapi sasa prince?
Majesty, he ordered us back to the palace.
Ya alituambia tu turudi tuwachane na yeye, na alikuwa na msichana mwingine. Sasa
That the
sasa kazi yenu inakuwa ni gani?
driving alone
Na kwanza anaendesha gari peke yake
city?
tauni hii.
Of what use are you then? Of what use are you?
Mimi napatia nyinyi dakika very few.
Now, comb the city.
Bring him
Find the prince and bring him back to me at once.
immediately.
My lord.
My lord. Kehara pia na wewe ondoka. Tembea yote ndonyo. Tafuta yeye. Leta yeye kwangu. Wa? Mambo gani? Wa? Mzee.
Na nyinyi bado Jehova. Mfalme barabara. Basi ndio ilipokuwa imefika keshoe, wakati ambapo Kiara wamekusha jichukuria rodi wakaanza kumtafuta pale Prince. Ndio naye ilikuwa wakati ambako wenyewe kijana wetu Ramsey Noah Hakenani alikwenda kule dukani akanunua gari mpya, very brand new, akakuja naye mpaka mahali ambako Nadi walikuwa wanaishi. Kwa sababu ya furaha kubwa kukweti kwamba yenyewe ndio nimejaribu kutoa roho yangu kwako itoki na nimeona wewe ni mbeshti. Kwanza nauliza swali, pesa nilikuachia kwa hoteli, kwa nini haukuchukua? Imagine hakuchukua pesa.
You didn't take this.
Alisema
I told you, if it's for sale, then it's not love.
bas, nilikwambia kama mapenzi ni ya mauzo, kama mapenzi ni ya kuuza, basi hiyo si mapenzi. Niliwachana hiyo pesa hapo kwa kirafu. Yeah! Haya. Sawa basi. Nimekuletea zawadi.
Happy birthday.
Happy birthday. Anataka kukataa. Kialali kina Naomi wanasikia wanaweza ruka juu, lakini
Please, I beg of you, refuse not my gift.
hapana kataa zawadi ya mdosi. Chukua, chukua. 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 Okay. Okay, asante. Hey, walifurahi kupatiwa gari birthday. Can I kiss you?
Now,
Alipiga magoti, imagine.
Prince get down on his knees.
Imagine.
Some say it's unworthy of a noble.
Imagine. Ijawahi onekana ulimwenguni. Mtoto ya mfalme kupiga magoti na kusema, will you marry me?
If love makes me weak and frail, then I want more of it. Nadine,
Nadine, please marry me.
will you marry me?
Yeah! Yes, alikubali.
Yes, I will.
Haya ya ya ya. Chukua. Hiyo ni engagement ring. Wengine walikupatia lapa.
Can I kiss you?
May I kiss you?
Yes.
Yes. All my lips are yours.
Yours.
All my lips are all yours. Akampa bushu. Hakika ni furaha kubwa. Hiyo ndio engagement ring ambaye Beyonce kule kwenye party nyumbani kwa kina Prince alikuwa anaisubiri apewe, lakini kuonekana ati kwamba hapewi, akaanza kumtesa huyu Ramsey, ndiye ati kwamba Ramsey akuje kumuomba msamaha na kuomba ati kwamba ampe engagement ring. Sasa leo imekuwa opposite way, anapea msichana ambaye ni masikini. Nikufahamishe kwamba yenyewe mapenzi sio pesa. Love is not money. Love is not haki ya nani, sio mali. Basi kaambiwa basi ingia kwa gari yako, angalia vile iko. Yeah! Furaha kubwa mazee yenyewe ndio baada ya kupatiwa gari kama zawadi. Beyonce ndiye alisikia anaweza kukula wembe, apasuke, anini nini, afanye jeje. Haichuru.
Richard is disappointing me, Clara. It's almost noon.
Is he still coming?
I don't know. I've been trying to call his phone the whole time, and it's switched off.
But His Majesty did give you his word, didn't he?
He would have sworn to it if I had insisted.
Then there's no point getting apprehensive here. The word of the king is surely power. So relax. Don't get yourself worked up over nothing. Relax.
Clara sasa anajaribu kumtuliza hapa Beyonce. Hapana jali, relax. Maisha bado inakuwaga hivyo, atakuja kukupenda tu.
We own the city.
Huku naye ndi wakati ambako mfalme amekuwa mwenda wazimu.
Is your bed.
Amuuliza, ulilala wapi wewe?
Father, she...
Sitaki uniongeleshe hiyo, sitaki unipatie story mingi. Nenda kwa your bride.
Beyonce loves you.
It's very, very important we talk about this.
About what? About your wedding? About your honeymoon? All that has been taken care of, and I assure you that it will be the best. Anywhere, in any kingdom, throughout the world. Your Majesty.
Kumbe wakati hiyo ndio imekusha kuletwa habari eti kwamba Beyonce amekuja na ndio huyu. Ramsey hataki kumuona.
The words of the king to fail.
As. Ati kupeana heshima.
Of your words jolted my
Lakini imagine mbele ya baba yake akenani Ramsey alisema nini?
My son.
Gracious is your sight, my lord.
Sikiza.
Oh, and blessed be my eyes, for they have seen today. I say, set the royal banquet before me, that we may wine and dine. Come, my dear.
Come, my dear.
Lisa cannot be my bride.
Lisa can never be my bride.
Not in this life.
Not in this life. Not in this life. Imagine waambiwe mbele ya gede, mbele ya mfalme. Hapo ndiye alichukua simu akamwa baada ya kukataliwa life life.
I want you to follow Richard. I want you to monitor his movement. I have to know whether or not he's seen another woman.
Imagine sasa Beyonce alianza kufanya kitu inaitwa tracking na akaamua kuweka majamaa ambaye pale anaitwa James, aanza kufuata huyo kijana Prince, aanza kumfuata Ramsey popote anakwenda, rekodi, piga picha, kuja uniambie kama uende kawa kuna msichana ambaye ako na urafiki naye.
The owner. That's
Na kwa kweli James akaenda kufanya design hiyo, na hii ni kumaanisha yake nani sasa, Beyonce anaanza vita.
Is this my son's heart in our hands? Who is she? A princess?
It could be fair to say that grace was upon her, but royalty is far from it, Your Majesty.
Na ndio wakati ambako mfalme anataka kujua huyu msichana ambaye inasemekana kwamba ameshika urafiki na mtoto wangu ni nani?
Fire.
Ni mtoto wa mfalme mwingine?
Whose hostel, Your Majesty?
At campus hostel, wako kwa hostel. Ni mtoto ambaye anasomea shule fulani ambaye ni ya Kijinga High School. Ate Kijinga High School.
Eyes have Your Majesty.
Your Majesty. Yeah! Mzee mwenyewe anasikia Kijinga High School, anasikia kumeza wembe.
The moment he returns.
Ambia yeye akuje kuniona the moment amerudi hapa. Kiara. Kiara, uko na kibarua kigumu wewe. Aish. Sasa James ndi wakati ameleta picha baada ya kuwa alimfuata sana yule Ramsey na akapata kuelewa ndio Ramsey wako na urafiki na msichana ambaye anajiita Nadi na yeye ako kwenye campus fulani fulani naitwa Kajinga High School. Bash. James amefanya kazi yake kufanya uchunguzi, kuleta picha, ndio hiyo. Haya, unaweza enda. Atakuwa hapa nje. James ameleta picha. Picha ambayo iko na Ramsey na iko pamoja na huyo Nadine, na wameshikana, wanapeana busu, wako kwa gari, ishara kuonyesha kwamba yenyewe sasa Beyonce hauna budi kuwa kama mpenzi wake Ramsey. Na juu ni kitendo ambacho yenyewe Beyonce hawezi kubali, alisema this is the time to do revenge.
Richard is saying hell in this bitch.
Inabidi tutembelee huyo mwanamke na tupee onyo kali sana, onyo kali kuliko pilipili.
Afraid. God, she needs to be warned.
Sikiliza, let's do it right now. Alidondokwa na machozi.
Let's go.
Let's go. In fact, hata hakuna ku waste time. No wasting time. Let's go. Moja kwa moja. Funga safari ya Kianani. Ramsey anakuja kukutwa hapa sasa, ni mpenzi huyo wake. Bash. Vile gari iliendeshwa haki ya nani moja kwa moja mpaka campus, mpaka kule Kajinga High School. Ndo hivyo bash. Na wakati huo ndio sasa ilikuwa break time. Nadine pamoja na kati ya marafiki zake kina Naomi walikuwa nje wanaota jua diawa.
Sikiliza sasa, sikiliza vita.
I'm sure you know who I am.
Sorry? Does it matter who you are? Tell us the meaning of this outrage.
Hey, you watch the serpent in your mouth.
I have guts.
Marafiki wanadini ndio sasa wanaongea.
For my war. Anyway, in case you don't know, I'm Lisa Williams. Stay away from Prince Richard if you want peace. I don't have to say this again.
Oh, please, get out of my sight.
What did you just say?
Hey, you give up that thought, else you shall have demons to consume.
Steph ndio huyu.
Out of my path.
It's no use sucking after a man who is not yours. Go home, Lisa. Go lick your wounds.
Kwenda nyumbani, kwenda hata kurabaraba vidonda vyako, shauri yako.
Mayhem will follow.
So you name your battlefield and let
Cheza na sisi ndio utatutambua sisi ni nani. Sisi tunaitwaga wasichana jeshi.
Because lying on that battlefield.
No time. Make a haste to call the vultures to a feast. We have no fear of death.
Hatukuogopi. Hatujali wewe ni mtoto wa nani.
This day you have set a field to flames, and even you shall be consumed in it.
Bash. Kenani bouncy. Oh, Beyonce ali declare war.
strong enough.
Alisema this day mumekwisha kudeclare war. Na sasa tutaona kati ya mimi na nyinyi ni nani atashinda. Kupigania Prince. Moja kwa moja Beyonce akawa wamekwisha wekeana vita. Na wakaamua kia nani vita sasa itakuwa ni baadhi ya kati ya mimi na nyinyi. Ndio hivyo sasa. Bash. So kumbe ndivyo hivyo, ndio wakati ambako alikuja kutaimiwa hapa.
How dare you? Why have you decided to school campus?
Kwa nini unakuja kuni campus?
That peasant called you, and soon you hastened here like a slave would do to a master.
Imagine.
Disappointing it is to see a royal serving a maid.
Ramsey anamuonyesha hapa nisiwahi sikia.
Honored her. But soon I shall clothe her with splendor and glory till all of nature shall bow at her feet.
Bash, usimuone Nadi namna hiyo. Nitakuja kumpea mavazi, nitakuja kumrembesha na gordi.
Fab
Haki ya nani theluji, mpaka kila mtu ulimwenguni atamuinamishia.
stones and most
Nisiwahi tena kusikia ati umeingilia. Haki ya nani lipigwa kofi.
You speak such of a woman before me. After taking my pride, how dare you light a fire in my heart?
foolish of you to speak of pride when you offer your body for dignity. Are you tired of the taste of the president?
I told you it was just a game to make you jealous. I do not have
Umechoka sasa na huyo president ulikuwa naye kule Kasarani?
My heart now seeks another.
Hey, my heart now seeks another.
I forbid you.
Tayari mimi niko kutupilia wewe mbali.
any. Richard.
Tayari mimi niko na mpenzi mwingine.
No, precious to me, my virginity, and making me a woman of no pride and dignity.
Tafadhali wachana na yeye.
I test your pride and guts and this so-called arrogance you carry about town.
Usidhubutu. Hapana dhubutu. Akinani alisema I'm sorry.
I'm sorry, Richard.
I'm sorry Richards.
There's no point flogging a dead horse, Lisa.
That's too late.
For I have engaged the maid in which my heart seeks.
Nimekwisha kamata na urafiki na mwingine ambaye roho yangu inataka. Shauri yako. Hakuna vile utaweza kuamusha farasi ambaye imekufa ikusafirishe mahali ikawa ndio hiyo. Beyonce, shauri yako. Wewe ulikuwa umepatiwa nafasi mzuri sana, ukaanza maringo, ukaanza mateso, ukajifanya wewe ndio unaelewa zaidi. Haki ya nani? Shauri yako.
No, this cannot be happening.
Sasa imekuwa ndio hiyo. Lakini
The ridicule, the shame, disgrace.
the shame, aibu yenye amekwisha pata, aliamua hii vita itaendelea.
This cannot be happening.
What do we do next?
Let's go back.
Let's go back. Mara moja waliamua ati kwamba sasa watarudi na vita, waendelee kutafutana na huyo msichana wetu Nadine. Brother mpenzi mtazamaji, picha yenyewe ndio tumekwisha litambua, The Hidden Treasure, ambalo waandaliwa na hapa Beyonce, Prince Hakenani Ramsey Noah. Itakuwa ni kwenye kipindi cha pili, tutakuja kujua hashua zaidi yapi yalitendeka na ni vipi ilipokwenda. Studio ni wako Benjamin, sina la ziada, chomoka na mziki.
My studio.